Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya tamthilia pendwa ni tamthilia The Blood Sisters. Tukiongelea The Blood Sisters ni Kiingereza, kwa jina la Kiswahili ni Madada wa Damu, ambapo tunashuhudia katika tamthilia hii kuna madada watatu. Hapa tukienda kumwongelea Erica, Kerry pamoja na Agatha, ambapo madada watatu waliweza kutenganishwa na familia yao tokea wakiwa wadogo. Ifahamike ni moja kati ya tamthilia ambayo inafundisha sana. Ukiangalia basi utapata mazumuni mazuri sana, utapata mafundisho mazuri kutoka katika tamthilia hii, kwa sababu vitu ambavyo vimeweza kuigizwa ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya kawaida. Twende sawa kwa kugonga like hapo chini kama unaikubali tamthilia ya The Blood Sisters. Pia tuambie kwa upande wako wewe umemkubali mwigizaji gani ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Blood Sisters ama Madada wa Damu. Ifahamike siku ya leo kama kawaida Top 5 Media tutakwenda kukuchambulia, yani tutaenda kukuchambulia kidogo, yani waigizaji ambao wamefanya vizuri katika tamthilia hii. Hapa tumeona wameweza kuigiza waigizaji wengi, lakini tutaenda kutambulia wale waigizaji ambao tunaona wameweza kuvaa uhusika mara kwa mara, yani mara kwa mara walikuwa wakitokea katika sini ambazo zilikuwa zikionyeshwa katika tamthilia ya The Blood Sisters. Lakini fahamu kwamba tamthilia ya The Blood Sisters ina episodi ama ina vipande vya video 132 huku ikiwa ina season 2, na tunaona hii ilianza kurushwa mwaka 2018 tarehe 12 mwezi wa pili. Kwa hiyo tunaona ina miaka 3 tokea tamthilia hii ikamilike katika masuala ya kuigizwa, lakini ni moja kati ya tamthilia ambayo tumeweza kushuhudia wadada watatu, yani Agatha, Kerry pamoja na Erica waliweza kutenganishwa na mama yao na baba yao, kwa sababu tulishuhudia na ni moja kati ya tamthilia ambayo ileta mafundisho. Kuna kituo kimoja cha kulelea watoto kwa njia za magendo Paraiso, ambapo kituo hicho kilikuwa kikidili na biashara haramu za kuuza watoto. Kwa hiyo tunaona ukiangalia vizuri unapata mafundisho. Kama kawaida, basi kazi yetu sisi ni kwenda kuchambulia wale waigizaji ambao wamefanya vizuri katika tamthilia ya The Blood Sisters ya Kifilipino ama madada watatu. Kama kawaida basi fahamu mwigizaji wa kwanza ni Fabian Solomoni ama Patron, ambapo tulimshuhudia katika tamthilia ya The Blood Sisters. Huyu ndiye aliyekuwa mzee akiongoza kituo cha kuuza watoto cha Paraiso, ambapo tunaona ni mzee mmoja ambaye aliweza kuvaa husika sana katika tamthilia ya The Blood Sisters. Fahamu katika maisha yake ya uhalisi basi Patron jina lake halisi ni Dante Rivero, ambapo alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1946 na tunaona kwa sasa ana umri wa miaka 74. Nafahamu alizaliwa Manila, Ufilipino na alianza kuigiza mwaka 1970. Kwa hiyo tunaona kwa sasa ana umri wa miaka 41 katika mambo ya kuigiza. Fahamu hobi zake, anapenda kuigiza, anapenda kucheza gofu, vile vile anapenda kuimba na kuogelea. Mzee huyo mambo hayo. Lakini fahamu katika maisha yake ya uhalisi basi ana watoto watatu wa kiume akiwa ni wawili na wa kike mmoja, ambapo ameweza kumuoa mwanamama Noete Rivero, na mwanababa huyu tunaona katika tamthilia ya The Blood Sisters aliweza kuvaa husika sana. Tuambie kwa huyu unampa asilimia ngapi kwa kuvaa husika bwana Patron? Lakini jina lake halisi ni Dante Rivero. Lakini ukiachana na Patron Dante Rivero, mwigizaji mwingine ni Rosemary Bermudez ama Mamita, ambapo huyu jina lake halisi ni Tess Thomas, ambapo tunaona huyu alikuwa ni moja ya mabibi wa Agatha, ambapo tunaona aliweza kuvaa husika sana katika tamthilia ya The Blood Sister. Fahamu kwamba huyu katika maisha yake ya uhalisia basi ana umri wa miaka 70 akiwa aliweza kuzaliwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1950 na alizaliwa Ufilipino na alianza kuigiza mwaka 1980. Tunaona ni mkongwe sana katika mambo ya kuigiza, ambapo kwa sasa ana umri wa miaka 31 katika masuala ya kuigiza, umri wa mtu mzima kabisa huyo. Fahamu kwamba hobi yake anapenda kuigiza na kuimba, bila kusahau anapenda kutunga mashairi, na status yake ni kwamba ana mtoto mmoja wa kiume, lakini mume wake aliweza kufariki, mwanamama huyu Rosemary ama Mamita Tess Thomas. Lakini ukiachana Mamita, mwigizaji mwingine ambaye amefanya vizuri katika tamthilia ya The Blood Sisters ni Norman Almeida, ambapo jina lake halisi ni Jeston Alarcon. Norman Almeda Justin Alarcon ni mmoja wa waigizaji ambao wameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Blood Sister. Fahamu huyu alizaliwa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 1964 na tunaona ana umri wa miaka 57 na alizaliwa Ufilipino. Fahamu katika tamthilia ya The Blood Sisters huyu ndiye aliyeigiza kama baba yake, alikuwa ni baba yake Agatha Curry, na tunaona aliweza kuwapoteza watoto wake ambapo aliweza kuzaa na mfanyakazi wa ndani, ambapo tunaona katika maisha yake ya uhalisia basi huyu aliwahi kuwa mwanajeshi Ufilipino. Vile vile yuko kwenye mambo ya kisiasa, anajihusisha sana mambo ya kiusiasa na anakitumikia chama cha People Coalition ambapo kinapatikana kule nchini Ufilipino. Fahamu kwamba amemuoa Lizette Alarcon na amebahatika kupata watoto watatu ambapo wawili ni wa kike na mtoto mmoja ni wa kiume. Huyo ni Norman Almeda ambapo jina lake halisi ni Justin Alarcon ambapo aliweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Blood Sisters. Lakini ukiachana issue hiyo, basi mwigizaji mwingine ni Rocco Fernandez, ambapo Rocco Fernandez ni mmoja kati ya waigizaji mashuhuri sana katika nchi ya Ufilipino ambapo tuliweza kumshuhudia hata katika tamthilia ya Forever My Love aliweza kuwepo. Huyu si mwingine ni Jackie Cuenca jina lake halisi, ambapo huyu tunaona katika maisha yake ya uhalisia basi Rocco Fernandez ambapo jina lake halisi ni Jackie Cuenca aliweza kuzaliwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1973 na tunaona kwa sasa ana umri wa miaka 37, ambapo tunaona aliweza kuzaliwa California USA na sio Filipino. Lakini fahamu baba yake ni Mhispaniola, mama ni Mfilipino, lakini yeye aliamua kwenda kuishi na mama yake Ufilipino, na tunaona hobi yake anapenda kuigiza na umodo. Fahamu alianza kuigiza mwaka 1993 kwa sasa ana umri wa miaka 27 katika masuala ya kuigiza. Fahamu kwamba amemuoa Kylie Verzosa na wameweza kuvilishana pete ya uchumba tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2019 ndipo alipopishana pete kisha kuoana. Huyo si mwingine ni Rocco Fernandez katika jina la The Blood Sister, lakini jina lake halisi ni Jackie Cuenca. Ukiachana na Jackie Cuenca, mwigizaji mwingine ambaye aliweza kuvaa husika katika tamthilia ya Blood Sisters ni Adele Magbai, ambapo Adele Magbai jina lake halisi ni Cherry Pie Picache, ambapo ifahamike mwanamama huyu ni moja kati ya waigizaji mashuhuri sana katika nchi ya Ufilipino, ambapo katika tamthilia ya The Blood Sister aliweza kuvaa husika baada ya kuwazaa watoto mapacha watatu, yani Agatha. Tumeona mwanamama huyu ambapo yeye aliweza kukaa na mtoto wa kwanza, kisha mtoto huyo kuja kukimbia kwenda kuwatafuta ndugu zake, ambapo tunaona mwanamama huyu katika maisha ya uhalisia basi alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 1970. Kwa sasa ana umri wa miaka 50 na alizaliwa nchini Ufilipino. Fahamu alianza kuigiza mwaka 1991. Kwa sasa ana umri wa miaka 20 katika mambo ya kuigiza. Na fahamu hobi yake anapenda kuogelea, kusoma vitabu na kuigiza, ndio maana tunaona ana kipaji kikubwa cha kuigiza mwanamama huyu. Fahamu kwamba katika tamthilia alizoigiza, moja ya tamthilia tumemshuhudia katika tamthilia za Daniel Kidoti wala Hangang, vile vile tumeweza kumshuhudia katika tamthilia ya Asintado alikuwepo, kama umeweza kuishuhudia mpenzi mtazamaji. Fahamu mwanamama huyu katika maisha yake ya uhalisia basi ana mtoto mmoja wa kiume na ifahamike aliachana na mumewe, na mwanamama huyu anampenda sana mwanae kama inavyoonekana katika video yetu. Lakini fahamu ukiachana na Adele Magbai ambapo jina lake halisi ni Cherry Pie Picache, mtu mwigizaji mwingine ni Dr. Deborah ambapo tunaona jina lake halisi ni Dina Bonivia, ambapo huyu Dina Bonnevie ambapo tunaona Dr. Dora aliweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Blood Sister. Fahamu huyu katika maisha ya uhalisia basi aliweza kuzaliwa Januari 27 mwaka 1961. Kwa sasa ana umri wa miaka 60, na ifahamu kwamba alizaliwa Quezon City, Ufilipino. Nafahamu hobi yake anapenda kuigiza, kuimba na kucheza, na alianza kuigiza mwaka 1979. Kwa sasa ana umri wa miaka 34 katika masuala ya kuigiza. Fahamu status yake ama mahusiano yake, maisha yake ya halisi, ana watoto wawili ambapo ana watoto wawili, lakini fahamu mwaka 1900 mwaka 1996 mpaka mwaka 1980 mpaka 1992 basi aliweza kuolewa na Vice Sotto na kuachana naye, na aliolewa tena na Richard Penson mwaka 1996 mpaka 1999, na mwaka 2012 akaweza kupata mpenzi mwingine ambaye ni Deogratius Victory Severino kama inavyoonekana katika video yetu. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa hivi ameweza kutembea na wanaume watatu, lakini amebahatika kupata watoto wawili. Huyu si mwingine ni Dr. Deborah ambapo jina lake halisi ni Dina Bonivenga, ambapo tumeona ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Blood Sister. Ukiachana hiyo, mwigizaji mwingine ni AJ Falcon ambapo tunaona jina lake halisi Huyu ni AJ Falcon ambapo katika tamthilia ya Asintado anafahamika kwa jina la Antonio Alipo ama Tonyo. Tonyo ni mmoja kati ya waigizaji ambao wamefanya vizuri katika tamthilia ya Asintado, ambapo huyu katika maisha yake ya uhalisia basi alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 1989. Ana umri wa miaka 31, alizaliwa Ufilipino Pola. Na tunaona mwigizaji huyu basi ana asili ya Kiufaransa, yani Kiufaransa kwa sababu ukiangalia baba yake ni Mfaransa, lakini hobi yake anapenda kuigiza tu, hana hobi nyingine, na alianza kuigiza 2008. Tunaona kwa sasa ana umri wa miaka 13 katika masuala ya kuigiza. Fahamu yuko kimapenzi na Jana Ronax mwenye umri wa miaka 28 kama inavyoonekana katika video yetu, mpenzi mfuatiliaji wa Top 5 Media, ambapo tunakuchambulia tamthilia hii ya Asintado. Huyo si mwingine ni Tonyo ambapo jina lake halisi ni AJ Falcon. Lakini ukiachana na Tonyo, mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa uhusika vizuri ni AJ Muhlach. AJ Muhlach ambapo jina lake halisi ni Raina Laucosta. Raina Laucosta tumeona ameweza kuvaa uhusika vizuri katika tamthilia ya The Blood Sister. Amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 1992. Kwa sasa ana umri wa miaka 28 na alizaliwa Quezon, Ufilipino, na ufahamu hobi yake anapenda kuimba, kucheza, kuigiza bila kusahau kuogelea. Na alianza kuigiza mwaka 2010, kwa sasa ana umri wa miaka 11 katika masuala ya kuigiza. Fahamu yuko kimapenzi na Ana Mabasa. Nafahamu kwamba baba yake alikuwa ni Mfilipino. Baba yake huyo alikuwa ni Mfilipino, mama alikuwa ni Mfaransa. Hayo ni maneno mazito sana tunaona kwa AJ Muhlach ambapo jina lake halisi ni Reina Laucosta. Ukiachana na mwigizaji huyo, mwigizaji mwingine ni Dr. Samueli ambapo tunaona Dr. Samueli Hechova, huyu ni Enchong Dee, mmoja kati ya waigizaji ambao wamevaa husika vizuri katika tamthilia ya The Blood Sister ambapo jina lake halisi ni Enchong Dee, ambapo Enchong Dee amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 1988. Kwa sasa ana umri wa miaka 32 na fahamu alizaliwa Naga, Ufilipino, na fahamu kwamba alianza kuigiza mwaka 2006 na kwa sasa ana umri wa miaka 15 katika masuala ya kuigiza. Fahamu hobi yake anapenda kuimba, kuogelea na ni modo vile vile anapenda kuigiza, na status yake hana mke wala mchumba. Huyo ni Dr. Samuel. Fursa kwa wadada ambao bado hawajapata mchumba, basi wanaweza kucommunicate na Dr. Samuel kwa ajili ya kupata ule uhusiano kidogo naye, kwa sababu ni moja kati ya vijana handsome sana nchini Ufilipino, ambapo Dr. Samuel jina lake ni Enchong Dee, unaweza kumpata Instagram kwa jina hilo. Lakini kwa upande mwingine tunaenda kuchambulia yule mwigizaji wa mwisho ambaye aliweza kuvaa uhusika wa watu watatu. Hapa tukienda kuletea mwigizaji ambaye tunaweza kusema ameweza kuvaa uhusika kila sehemu, yeye ndo alikuwa akionekana, kwa sababu ukiangalia kuigiza watu watatu kwa wakati mmoja si kitu cha kawaida. Huyu si mwingine ni Erica Gonzalez, ambapo ifahamike Erica Gonzalez tunaweza kumuona mwigizaji huyu ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Blood Sister, akiwa ameweza kuigiza kama Erica, Kerry pamoja na Agatha, ambapo tumemshuhudia ni mmoja wa wanadada wakubwa sana katika nchi ya Ufilipino mpaka kuvaa husika watu watatu. Huyu ndio main character katika tamthilia ya The Blood Sister. Fahamu kwamba huyu jina lake halisi ni Erica Gonzalez, nafahamu kwamba ana umri wa miaka 30 akiwa alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 1990. Nafahamu alizaliwa Cebu City nchini Ufilipino, na hobi yake anapenda kuigiza na kusoma vitabu na kuimba. Fahamu alianza kuigiza mwaka 2004 akiwa ana umri wa miaka 16 na kwa sasa ana umri wa miaka 15, ana umri wa miaka 14 katika masuala ya kuigiza. Fahamu ameolewa na mwigizaji wa Ufilipino Daniel Matusanaga, ni moja kati ya waigizaji mashuhuri sana katika nchi ya Ufilipino na anafahamika kweli kweli. Daniel kama inavyoonekana katika video yetu, basi waisha kuigizaga moja ya tamthilia kubwa sana, ambapo tamthilia hiyo waliweza kuigiza wakiwa wawili, yeye pamoja na mpenzi wake, na sasa tunaona wameweza kufunga ndoa na mpaka sasa hivi hawajabahatika kupata mtoto yeyote. Lakini fahamu kwamba story ambayo tumekuletea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kukuchambulia wale waigizaji waliofanya vizuri katika tamthilia ya The Blood Sister, na tumeweza kuletea wale ambao walikuwa wakionekana kila kona. Hiyo ndio listi, tuambie kwa upande wako wewe umemkubali mwigizaji gani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.